Onyesha watu Yesu peke yake. Ika kifua yako katoka unataka kuonyesha watu kako na nini? Watu wamekuwa na vifua hapa kinanga Samson. Lakini walikufa, Delila tu aliangusha hao. Wewe kitu ambacho kitakusaidia kwa maisha yako ni kusikia kile Yesu anasema, hamia kijiji kingine ukiwa na Yesu, mambo yatakuwa mazuri. Ninapenda this scripture. Kubali kukataliwa kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Hello. When people reject you, accept. Move forward. Yesu alikataliwa. Ili change mission yake kweli. Kwanza yeye kukataliwa kulifanya asulubishwe tupate wokovu. Na siku alifufuka hawangeweza kumshika. Wacha nikwambie, wakati ambapo unakataliwa na wewe unakubali kusonga mbele, utakuja kuwa msaada kwa watu waliokukataa wewe. Amen.
Amen.
Utakuja kuwa msaada, usipingane, using'ang'ane. Bwana asifiwe. Usikuwe mama wa kukalia chapati upatie mzee. Ndio naona huyu mzee anaelekea kunikataa. Waacha sasa nile nikalienge chapati, waacha niende wanipatie sijui dawa gani. Wanaume kuja wanakula vitu na bado maisha ibadilike. Wewe songa mbele, chukua nafasi nyingine, chukua hatua nyingine. Mambo yakiharibika, piga hata magoti. Hiyo ni kwenda kwa kijiji kingine. Amen. Sema God, things can change. Usikuwe mtu, mimi nimejifunza kukataliwa.
Tulia baby, kaa chini.
Kitu kimoja ujue, wanadamu watakupima kulingana na macho yao, lakini macho ya Mungu ni makali, yanakujua vizuri kuliko hata mama yako, baba yako aliyekuzaa. Si watu wa jamaa zamanga huyu tunamjua, hawakujui. Mtu ambaye anakujua ni Mungu peke yake. Haleluya. Na wewe shughulika na huyo Mungu. Shughulika na kile Mungu anasema. Na ndio maana mnakuja hapa tuwafundishe map ya Mungu kwa maisha yenu. Map ya Mungu inasema kwamba leo toka kwa hiyo mawazo, enda na Yesu mbele. Kuna mambo mazuri mbele yako. There are better things ahead of you. Wacha kuangalia nyuma, oh ilikuwa ikakuwa. Move forward and the Lord is going to bless you. Kwa hii maisha utakataliwa. Hata kama utataka kukua mzuri, utafanya namna gani? Utakataliwa. Kwa sababu wanadamu hubadilika. Hello? Na ndiyo ukiwa Mkristo, neno linasema kwamba tupende kiasi. Mungu ndio tupende na roho yetu yote. Lakini vitu zingine hata wenzetu tuwapende kiasi. Wewe unapenda mtoto mpaka mtoto akifanya kitu, na unajua kitu yenye unapendanga sana ndio inaharibika. Tukiwa kwa nyumba nasema tu watoto, hii TV yangu msijaribu kukaribia. Ati hii TV msijaribu kukaribia. Kesho ukienda kazi, hiyo ndio watakuja hapa. Hiyo ndio wanakuja hapa. Wewe penda Mungu. Penda Yesu, songe mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Kitu ambacho anakasirisha Mungu ni Mkristo yule ambaye ana resist, anakataa mabaya yasikuje kwa barabara yako. Mabaya yatakuja, lakini the Lord shall deliver you from that evil. Amen. Kuna wakati utashindwa hata kulipa rent. Si kumaanisha Mungu amekukataa. Ni Mungu anakufundisha kumwamini, kumtegemea. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati utakosa hata maziwa ya chai. Haimaanishi kwamba wewe umekuwa mbaya, ni Mungu tu anakufundisha kumtegemea. Kuna wakati utakosa pesa, kuna wakati hata utafutwa kazi, kuna wakati biashara itakuwa mbaya, lakini wewe songa mbele na Yesu. Songa mbele na Mungu. Kwanza siku ile umekosa sukari kwa nyumba na majani, ndio itakana kuja kanisa mapema. Sio ndio sasa kusema unajua sasa hata mafuta wewe kuja kama umeparara. Mke wangu yuko na mafuta hapa atakupatia ujipake. Bana kama sema sasa sikuwa na kinda jipaka hapa. Kuja sasa mapema msifu Bwana. Na utaona kile Mungu atakutendea. Haleluya.
Amen.
Achana na watu waliochoka na Mungu. Kuna hata Wakristo wengine wali give up kwa safari ya wokovu. Kazi wanakuhubirianga ni ya kurudi nyuma. Hata hii wokovu ni mzito. Hata hii wokovu hakunanga Wakristo wa ukweli. Hiyo ndio injili unahubiriwa. Wachana nayo.
Shika injili ya Yesu. Wale ambao tuna imani na Bwana tuko tunaendelea. Na join sisi tuendelee. Maana tunajua Yesu anakuja na uzima wa milele tutakuwa nao. Tunajua mahali tunaenda. Haleluya.
Amen.
Sisi hatujaokoka hapa kupata pesa. Hatujaokoka hapa tupate mali. Tunataka uzima wa milele. Uzima ambao hakuna kitu tutahitaji. Uzima ambao hakuna magonjwa. Uzima ambao hakuna chochote tutahitaji, tutakuwa na Bwana milele. Na tukikuwa na Bwana tuna all kind of life. There is rejection in the world. Hata president wetu hizi amekataliwa. Hata wabunge hapo si wamekataliwa. Na ni hao hao tu tuliimbanga jana tukisema hawa ndio malaika. Leo tunasema ni mashetani. Kwa sababu mwanadamu ni mtu ya kuchange. Lakini wewe songa mbele hata wakati unakataliwa katika Bwana. Nataka nisome mstari mmoja tukimaliza.